يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين، يا حسين.
Asubuhi hii ya leo ndiyo vita vilianza baada ya al-Imam al-Hussein kuwapanga watu wake na baada ya Umar bin Saad kumwambia Duraid, isogeze bendera yako au nisogelee, akasogea. Umar bin Saad akarusha mshare, mishare ile ikawapata takriban sehemu kubwa ya jeshi la al-Imam al-Husaini kwa sababu ya uchache wao na wengi na wingi wa maadui. Yakaanza mapambano ya mtu mmoja kwa mmoja, akawa huyu anapambana na huyu mpaka wakamalizika masahaba wa al-Imam al-Husain. Baada ya kumalizika masahaba wa Hussein, ikaja nafasi ya watu wa nyumbani kwake. Ikaja nafasi ya watu wa nyumbani kwake. Na wa kwanza aliyetoka kwenda kupambana alikuwa ni mwanawe Aliyul Akbar, mtoto ambaye ni ashbahu nnasi khalqan wa khuluqan wa mantiqan bi rasulillah. Aliyul Akbar, historia inasema ulikuwa ukimuona akifanana mno na Mtume, akizungumza, akitembea, mpaka tabia ya Aliyul Akbar ilikuwa ni tabia ile ile ya Mtume. Na mwenyewe Husaini alikuwa anasema, tunapomtamani Mtume, tunapommisi Mtume, tulikuwa tunamwangalia Aliyul Akbar. Akatoka Aliyul Akbar, wakatoka watoto wa Aqil. Katika watoto wa Imam Hasani aliyetoka maarufu ilikuwa ni Qasim. Qasim ambaye baba yake alifanya kumwandikia wasia, akamwambia, mwanangu Qasim, siku utakapokuja kumuona ami yako wahidan faridan la nasira lahu wala muina, siku utakapokuja kumuona ami yako yuko peke yake, hana mtu wa kumsaidia, Qasim hapo la tuqassiru fi nusratihi, usirudi nyuma, hakikisha unamsaidia ami yako. Wakapambana. Wa mwisho katika watu wa Mtume, wa mwisho katika masharifu kupambana katika watu wa kizazi cha Mtume alikuwa ni Abul Fadhl al-Abbas, ambaye alikuwa ndiyo mkono wa kuume wa al-Imam al-Hussein. Na mwenyewe Husaini alikuwa akisema kila akitaka kwenda kwenye kupambana, Husaini alikuwa anamkataza. Husaini alikuwa anamwambia, anta kabshu katibati, wewe ndiyo kiongozi wa hili gurupu langu, wewe kama utakwenda kwenye kupambana, watu hawa wote watakimbia, watatawanyika. Kwa hivyo hakumruhusu Abul Fadhl al-Abbas. Lakini Abul Fadhl alipong'ang'ania kwamba maji, alipong'ang'ania na kuona kiu, akapata ruhusa ya maji.
Basi nenda kawatafutie hawa walau maji machache kwa ajili ya kunywa. Abul Fadli akapambana, akakatwa mkono wake wa kuume, akakatwa mkono wake wa kushoto, akabakia kwenye uwanja wa mapambano, hajui afanye nini. Bwana mmoja aliyejificha nyuma ya mtende akachukua fimbo ya chuma akampiga nayo Abul Fadl, akampasua kichwa, ubongo na damu ikawa inamtoka. Kabla roho haijamtoka akamuita kaka yake Aba Abdillah. Huseini alipokwenda akamuangalia Abul Fadl alipoondoka na Abul Fadli kuaga dunia, Huseini akasema maneno yake maarufu, alana qad inkasara dhahri wa qalla hilati, hivi sasa mgongo wangu umevunjika. Na kweli Huseini baada ya tukio hilo akawa akitembea anainama inama. Baada ya kuuawa Abul Fadhl al-Abbas na baada ya kuwa Huseini hana mtu mwingine, hapa Huseini akaelekea kwenye kumuaga mwanawe Zainul Abidina ili aende kwenye uwanja wa mapambano. Na alikuwa Zainul Abidin yuko pamoja na shangazi yake Zainab, ambaye Zainab alikuwa akimuuguza, tumaridhuhu. Zainul Abidin alipomuona baba yake anakuja, akamwambia shangazi yake, shangazi, naomba unikalishe vizuri, unitegemeze vizuri kwenye mgongo wako, huyu anayekuja ni mtoto wa Mtume. Zainabu akamchukua mtoto wa kaka yake akamkalisha vizuri. Imamu akaingia kwenye kumsalimia mwanawe Zainul Abidin. Imamu alipofika akawa anamuuliza mwanawe kuhusiana na hali yake. Hali yako vipi? Vipi ulivyoamka? Unaendelea vizuri? Imamu wenu Zainul Abidin jawabu lake lilikuwa akisema tu alhamdulillah, kila anachoulizwa alhamdulillah. Alipomaliza kumuulizia hali yake, Al-Imam Al-Husaini akaulizwa ni mwanawe Zainul Abidin, baba, hawa mabwana wamefanya nini? Akamwambia, mwanangu, jua ya kwamba hawa watu tuliokuwa nao ni watu ambao shetani amewaathiri, shetani amewatawala, wamemsahau Mungu. Akamwambia, mwanangu, vita vilianza kati yetu sisi na wao, ardhi ikatapakaa damu. Zainul Abidin aliyekuwa kwenye hema mgonjwa, hajui kinachoendelea, akamuuliza baba, baada ya vita vilivyokuwa vikali, hebu nieleze habari ya Habibu bin Madhahir, imekuwaje habari yake? Huseini akamwambia, Habib bin Mudhahir ameuawa. Hebu nieleze habari ya Muslim bin Ausaja. Huseini akamwambia, kutila ya bunai, pia ameuawa. Akamwambia, hebu nieleze kuhusu fulani na fulani na fulani, wale wote anaowajua. Imam Zainul Abidin akawa anamtajia baba yake, hebu nieleze kuhusu habari za fulani fulani, naye imekuwaje, fulani imekuwaje. Walhusainu yaqul kutila kutila, wote hao nao wasema wamekusha uwawa. Mpaka akenda akamuuliza, hebu nieleze vipi kuhusu ndugu yangu Aliyul Akbar, vipi kuhusu Qasim, vipi kuhusu Aun, vipi kuhusu Jaafar, fulani yuko wapi? Fulani. Husaini majibu yake alikuwa akisema kutil kutil. Mwisho Zainul Abidin akamuuliza baba yake, akamwambia, baba, mali araka wahdaka ajal, aina ammi al-Abbas, mbona uko peke yako, hata Abbas pia ameuawa?
Mimi nadhania wengine wameuawa, lakini Abbasi bado uko naye. Alimamu Alhusein akamwambia, i'lam ya bunai, mwanangu, naomba ujue ukitambua, annahu innahu lam yabqa fil mukhayyam, hakuna aliyebakia katika hili hema, illa ana wa anta min arrijal, isipokuwa mimi na wewe. Zainul Abidin, kaa ukijua mwanangu, watu wote wameuawa, aliyebakia ni mimi na wewe tu. Alimamu Sajjadi alishindwa kuvumilia, akawa analia huku anasema, wa amma, ewe ami yangu, wa Abbasa, ewe Abasi wangu. Baada ya hapo imamu wenu Alimamu Alhusain alayhi salam akamwambia Zainab, Zainab dada yangu, naomba uniletee upanga wangu, naomba uniletee fimbo yangu. Afwan, Alimamu Zainul Abidin akamwambia shangazi yake, naomba unipe upanga wangu na fimbo. Shangazi yake Zainabu akamuuliza, wama tasnau bihima yabna akhi, unataka ufanye nini ewe mtoto wa ndugu yangu? Akamwambia, amma al-aswa fa atawakkal. Ya Husain. Akamwambia, fimbo nitaitumia kutegemea kwa sababu mwili wangu nguvu, siwezi kutembea. Ama upanga huu nitautumia kumtetea mtoto wa Mtume. Arada an yuqatil, alitaka atoke ende akapambane amsaidie Husaini. Akachukua upanga lakini alishindwa, akaanguka chini Zainul Abidin. El-Imam al-Husaini alipomuona akamuita dada yake Zainab, akamwambia Zainab, ukhayyarudihi, mrudishe kwenye hema, kwa sababu Zainul Abidin akiuawa hatutokuwa tena na maimamu 12, hatutokuwa tena na viongozi baada yangu mimi. Hussein akaelekea akawa anauliza, man yuqaddimu li jawadi, nani ataniletea farasi wangu, na mimi ni mtoto wa Mtume. Nani ataniletea farasi na vitu vyangu vya kwenda kupigana na nguo za vita, na mimi ni mtoto wa Amirul Mu'minin. Maulati Zainab akaja na farasi anamkokota, huku Zainabu analia, huku anasema ma ajladani wa aqsani, ni ukatili ulioje, ni roho mbaya iliyoje. Ayu ukhtin taqudu ila akhiha jawada almaniya, ni dada wa aina gani huyu ambaye anamkokota farasi wa kifo ende kaka yake akauawe. Iltafata ila samai wa qalat qumu ila tawdi' inna akhi daa bijawadihi inna alfiraqa tawilu. Fakharajna rabbatu lkhuduri awathira waghada laha haula alhusainu awilu. Allahu akbar. Watoto wa Mtume, wajukuu wa Mtume wakasimama, wakatoka wanakwenda kumuaga Husaini. Zainab anasema simameni mkaage, mkamuage kaka, kaka ametaka farasi wake. Msiba huu ni mrefu, hatutoonana tena na Husaini. Wajukuu wa Mtume na masharifu wakatoka vichwa wazi, wanamlilia Husaini. Kiasi cha wanawake 82, watoto hawapungui 60. Harau min alkhiyam, Wote walikimbilia kwenye hema wakamzunguka Hussein kwa ajili ya kumwaga. Hussein anajiandaa kwa ajili ya vita, ameazimia kufa, hakuna tena chingine. Huyu akawa anambusu kichwa Hussein, huyu anambusu uso, huyu amemkamata Hussein miguu, huyu amemkamata mikono asiondoke, huyu amemkamata nguo Hussein asitoke. Huyu analia huku akisema, aina ya himana, ewe mlinzi wetu unakwenda wapi? Wewe ndio unayetuangalia, wewe ndio kipenzi chetu, unaelekea sehemu gani? Aina ya rajana, wewe ndio tegemeo letu, sasa unakwenda wapi? Huseini akawaangalia watoto walivyokuwa wengi, akawaangalia mayatima waliomkusanyikia, akapiga macho akamuona mtoto mdogo katika watoto wa Aqil, wa familia ya Aqil, umri wake ni miaka 5, baba yake ameuawa katika yale mapambano ya mwanzo na mapambano ya mapema, lakini amechanganyikiwa kwa sababu ya kiu. Akamwambia Zainab, naomba uniletee huyo mtoto yatima. Hussein akamchukua akamkalisha mbele yake kwenye mnyama wake, akamwangalia, akamwambia, mwanangu, unataka nini? Unatamani kitu gani? Akawa huyu mtoto anamwangalia Aba Abdillah, anamwangalia Huseini, akamwambia, ammi, ninachokitaka kwako, uridu maa, naomba tu nachokiomba kwako ni maji. Baba na ammi wametoka mapema hapa kwenda kututafutia maji, lakini mpaka sasa hawajarudi, na mimi hapa nilipo kiu imenikaza. Baba ametoka asubuhi mapema, hajarudi mpaka sasa. Ami naye vile vile ametoka mapema kwenda kuchukua maji, lakini mpaka muda huu hajarudi. La ilaha illa Allah. Niambie, moyo wa Huseini hapa utakuwa wa aina gani? Huseini akamwambia, bunai, ana madin ila abika wa ana madin ila abik wa ammik, mimi hapa ninaelekea kwa baba yako na ami yako, wote nitawapa habari kuhusu kiu yako. Mtoto akamwambia, ammi Aba Abdillah, utakwenda na utawapa habari kwamba mimi nina kiu? Basi baba nibebe, basi ammi nibebe, ili twende pamoja na mimi nikawaone. Huseini alishindwa kuvumilia. Imamu wenu Huseini akawa analia, akamwambia, mwanangu, mimi nikikuchukua, famanilladhi yarudduka ila alkhaima, kama mimi nitakubeba, nani atakurudisha kwenye hema? Zainab akamwambia kaka yake Huseini, mshushe maneno yako hayo. Huseini, mshushe maneno yako hayo, yamenivunja vunja moyo, yameniua kabisa. Huseini akamsogelea mwanawe Sakina, akamwambia, Sakina akamwambia baba yake, baba, mbona nakuona kama vile kwamba unataka kwenda kufa? Akamwambia, kwa nini mwanangu nisende kufa mtu ambaye la nasira lahu wala muin, mtu ambaye hana mtu wa kumnusuru, mtu ambaye hana mtu wa kumsaidia. Akamwambia, baba, basi naomba uturudishe Madina kwa babu yetu, usituache hapa. Sakina anamwambia baba yake, basi baba, turudishe Madina Kwa nini utuache hapa tupate tabu? Husaini akamwambia, haihata ya binta, hata siku moja Madina hakurudiki tena, ndiyo tumekushafika hapa. Wanawake waliposikia maneno yale wakaanza kulia. Husaini akawaamrisha wanyamaze wasilie. Husaini akawaambia, kilio mna kilio kirefu. Sakina akamwangalia baba yake, baba yake akamwambia, Sakina akamwambia baba yake, baba, naomba ukae hapo chini. Sakina akaenda akakaa na baba yake, akawa baba yake anampangusa machozi Sakina, kana kwamba Sakina anataka kumwambia Husaini kwamba nifanyie hivi kama unavyowafanyia mayatima wengine, kwa sababu baada ya wewe kuondoka duniani tutabakia kuwa mayatima. Sakina kwa kweli aliuathiri moyo wa al-Imam al-Husayn, wajaala yamsahu ala ra'siha, akawa anamfuta kwenye kichwa chake kama vile wanavyofanyiwa mayatima. Wa huwa yaqul sayatulu ba'di ya Sukainata fa'lami minki albuka idha alhimami dani. Ya Hussein sayatulu ba'di ya Sukainata fa'lami. Sukaina, kaa ukijua mimi nitakufa, lakini baada ya kufa ujue utalia mno. Sukaina la tuhriqi qalbi bidam'ika hasratan. Sukaina, vumilia, hivyo ukilia unanifanya nitoe machozi, unanifanya nisikitike. Maadama minni ruhu fi juthmani, hivyo ukilia unanifanya nikose amani. Sukaina, fa idha qutilti fa anti aula billadhi taatinahu ya khairata niswani. Husaini akawaaga wanawe na familia yake, akamuhusia Zainab nyasia nyingi na tofauti. Alafu akaelekea Husaini uwanja wa mapambano. Alipopiga hatua chache kidogo, akasikia sauti inamuita, akhi Husain qifli hunaiha, Husaini, naomba usimame kidogo dakika mbili. Akaangalia nyuma, akamuona ni Zainab al-Aqila. Zainab anamkimbilia. Akashangaa Husain, akhi tarkudu fi ithri, anakimbia. Akamwambia Husain, naomba Husaini ushuke kwenye farasi wako. Husaini akashuka. Aliposhuka, Zainabu akamkumbatia, qabbalatuhu fi sadri, akamkumbatia, akambusu kwenye kifua chake, akambusu chini ya kifua kidogo kwenye kitukuta chake. Baada ya kumaliza hapo, Zainab hawalat wajaha ila jihati almadina. Baada ya hapo Zainab akaelekea Madina. Alipoelekea Madina akasemaje Zainab? Sahat ya ummah ya Zahra laqad isturji'at alwadi'a. Ya Zahra, ewe Zahra, ewe Fatima, ile amana ulionikabidhi nimekusha irudisha. Husaini akamwambia, dada, ni amana gani? Ni wadia gani? Akamwambia, kaka yangu, mama yetu Zahara alipokaribia kufa aliniita akaniambia, Mwanangu Zainab, hii ni zawadi nakupa. Utakapomuona kaka yako Husaini Karbala ni wahidan faridan, yuko peke yake, kabilihi fi nahri, mbusu kwenye kitobo chake, mbusu chini ya kifua. Fa innahu mawdi'u suyuf, hapo ni mahala atakapokatwa mapanga. Shamihi fi sadri, mbusu kwenye kifua chake. Kwa nini? Fa innahu mawdhi'u khawafiri lkhuyul, kwa sababu hicho kifua kitakanyagwa kanyagwa na farasi. Husaini akamuhusia wasia wa mwisho, akamwambia Zainabu, utambue ya kwamba Mungu ndiye atakayewalindeni, Mungu ndiye atakayewahafidhi. Akamwambia Zainabu, jikaze, bakia kwenye hema, usitoke kwenye hema. Husaini akaenda kwenye uwanja wa mapambano, akatoa upanga, ameazimia ni mapambano ya mwisho na kufa. Akawaita watu, akawa anapambana nao mmoja kwa mmoja. Kila aliyetoka kupambana na Husaini, Husaini alimuua. Kila aliyetoka kupambana na Husaini, Husaini alimuua na kumsambaratisha. Husaini akawa anapambana ushujaa ule ule wa baba yake Amirul Mu'minin. Bwana mmoja anasema, sijawahi kuona kwenye maisha yangu mtu ambaye wameuawa ndugu zake na watu wake wa karibu, lakini pamoja na yote bado ni shujaa, anapambana kisawasawa. Umar bin Saad alipoona kwamba kila anayepambana na Husaini anauawa, akanyanyua sauti akasema, wailakum atadruna liman tuqatilun, hivi mnajua nyinyi mnapambana na nani? Hivi mnajua mnayepigana naye ni nani? Mnayepigana naye ni mtoto wa Ali, ni mtoto wa shujaa mkubwa. Ihmilu alaihi hamlata rajulin wahid, nyote nendeni mkapambane naye kwa pamoja, msimuache mtu mmoja mmoja. Allahu akbar. Wakenda wakaanza kumpiga sasa Husaini kwa pamoja, wakaanza kupambana naye kwa pamoja, mpaka Husaini majeraha yakamzidi, kiu kikamzidi, akarudi sehemu yake ya kujiandaa kwa vita ili apumzike. Damu ikawa inamtirizika. Bwana mmoja anayeitwa Abul Hatuf al-Jufi, Husaini alipokuwa amepumzika akamrushia jiwe. Jiwe lile likapasua uso wake na paja lake la uso, damu zikawa zinatirizika kwenye uso wa Hussein. Husaini akanyanyua nguo yake ili aweze kujipangusa damu inayotoka kwenye uso wake. Kifua chake kikawa kiko nje kinaonekana. Kilipokuwa kifua kinaonekana, akarushiwa mshare ambao una ncha tatu. Mshare ule waka ala sadri, ukampata Husaini kwenye kifua chake. Mshare ule ukaingia kwenye kifua na ukatokea nyuma. Husaini kila alipotaka kuutoa ule mshare alishindwa. Akainama kwenye farasi wake huku anasema bismillah wa billah wa ala millati rasulillah, kwa jina la Mungu na kwa Mungu na kwa dini ya Mungu. Allahumma innaka ta'lam, ewe Mola wangu wa haki, hakika wewe unajua, annahum yaktuluna rajulan laysa ala wajhi al-ard, wanamuua mtu ambaye duniani hakuna mtoto wa mtume isipokuwa ni mimi. Husaini akautoa ule mshare kwa kupitia nyuma, damu ikawa inamtoka kama vile unavyoona bomba la maji. Husaini akaweka mikono yake pale mahali ambapo pana jeraha, damu inatoka. Damu hii ilipojaa, Husaini akaitupa juu, damu ile haikuanguka hata tone moja. Akamwambia Mungu, hawin alayya ma nazala bi innahu biaini llah, Mungu nipe uwezo nivumilie hili lililonikumba, ni kwa uwezo wa Mungu na kutaka kwako.
Akaweka viganja vyake mara ya pili, ikajaa tena damu. Ilipojaa damu ile mara ya pili, Husaini akaichukua akajipaka nayo kwenye kichwa chake, akaipaka kwenye ndevu zake tukufu, alafu akasema, amani iwe juu yake, akasema hivi ndivyo nitakavyokutana na Mungu wangu siku ya Kiyama, wa ana mukhadabun bidami, na mimi nimetapakaa damu. Umar ibn Saad akamwangalia Husaini vile alivyokuwa, akalia, akawaambia mwanawe Hafs, akamwambia kwa nini unalia? Akamwambia kwa nini nisilie? Hivi umuoni Husaini pale alipo anatangatanga, hajui la kufanya? La ilaha illa Allah. Nguvu za Husaini zikaanza kushuka, zikaanza kupungua. Husaini akaanguka chini ardhini, hawezi tena kukaa juu ya farasi. Alipoanguka chini ardhini, Umar bin Saad akamuona farasi anapambana anawarushia watu miguu. Umar bin Saad akatoa amri, akasema huyo farasi mkamateni, farasi mshambulieni, farasi huyo ni katika farasi wa Mtume, farasi huyo ni farasi wa Ahlul Bait. Farasi yule akakimbia akaenda mpaka kwenye hema. Alipofika kwenye hema, farasi analia na juu yake Husaini hayupo. Zainabul Aqila akamwangalia Sakina, akamwambia Sakina, amma hadha abuka al-Husaini kad aqbal. Sakina, nenda kampokee baba yako Husaini amekuja. Qumi listiqbali, nenda ukampokee. Sakina akanyanyuka na kwenda kumpokea Husaini. Alipofika, la ilaha illa Allah, alimpata farasi wa Husaini. Husaini hayupo, farasi ametapakaa damu, farasi ana mishare. Sakina alishindwa kuvumilia. Latamat Sakinatu wajhaha, Sakina akajipiga kofi kwenye uso wake. Wasahat amma Zainab laqad qutila wallahi walidi. Sakina akawa analia, anamwambia Zainab, amma, shangazi, ami amekusha uwawa, ami hatuko naye duniani. Al-Imamu sahibu al-asri wa zaman akilizungumza tukio hili kwenye ziara yake, ziaratu nahiya, analizungumza kwa huzuni na kwa kilio kikubwa. Farasi aliporudi, Husaini hayuko juu ya farasi, Husaini yuko peke yake, ameanguka chini, damu ndio zimetapakaa kwa farasi. Mtoto mmoja wa Abdallah ibn al-Hasan akakurupuka, akatoka kwa mama yake, akenda akamlalia Husaini kwenye kifua chake. Harmala akamrushia mshare mtoto yule, mshare ule ukamwingia mtoto kwenye shingo, ukatokea upande mwingine. Akawa mtoto anarusharusha miguu na mikono juu ya kifua cha al-Imam al-Husain. Husaini akanyanyua mikono yake mbinguni, akamwambia Mungu, ewe Mola wangu wa haki, kama watu hawa utawapa starehe hapa duniani, basi Mungu usiwafanye wawe kitu kimoja hata siku moja. Hussein damu zilizokuwa zinamtoka zilikuwa ni nyingi, akabakia pale chini, hajiwezi, hawezi kufanya lolote. Baadhi ya maadui wakawa wanasema, Hussein hizi ni mbinu zake, nendeni mkalishambulie hema lake, hapo ndio mtamjua Husaini kwamba je, anajiweza au hajiwezi. Zainab alipokuwa ameshindwa, hajamuona Husaini kwa muda mrefu, alitoka akaelekea mahala ambapo Husaini ameanguka. Alipofika akamnyanyua, akamuweka kwenye kifua chake, akamtegemeza vizuri, akawa anasema, Zainab, Allahumma taqabbal minna hadha alqurban, Mungu naomba utukubalie huyu mtu anayeuawa leo kwa ajili ya dini na kwa ajili ya Uislamu. Zainab akamwangalia kaka yake Hussein akamwambia, akhi kallimni, Husaini, naomba unisemeshe neno la mwisho, hata neno moja. Bihaqi jaddina rasulillah, bihaqi abina Ali, bihaqi ummina Zahra. Husaini, naomba unisemeshe hata neno moja. Husaini akafungua macho yake akamwambia, ndugu yangu Zainab, ma turidin, unataka nini? Zainab akamwambia, akhi mata jadduna rasulullah, maneno mazito na ya kutisha. Zainab anamwambia kaka yake, babu yetu Mtume alikufa, alikuwa ndiyo mlinzi wetu na mlezi wetu. Alipokufa Mtume, ikawa mlinzi wetu na mlezi wetu ni Ali. Mata abuna Ali, Ali naye alipokufa, fazina ila akhika al-Husain, sisi ilikuwa mlinzi wetu na msimamizi wetu ni Hasan. Mata akhuna al-Hasan, Hasani hayupo duniani, hakuna kukimbilia hivi sasa isipokuwa ni kwako wewe. Wewe ndiyo mlinzi wetu, wewe ndiyo kimbilio letu, hatuna mahala pengine. Man nafza'u ba'daka aba Abdillah, wewe ukishakufa ya aba Abdillah, nani atakuwa mlinzi wetu? Nani atakuwa msimamizi wetu? Nani atatusaidia baada ya wewe kuondoka duniani? Hussein akamwangalia dada yake akamwambia Zainab, dada, laqad kasarti qalbi, moyo wangu wote umeusambaratisha na umenizidishia mabalaa na matatizo. Ukhayyarji'i ila almukhayyam, Zainab, naomba urudi kwenye hema. Wahfadh li al-iyala wal atfal, naomba ukawaangalie watoto, ukawaangalie akina mama, nenda kawasimamie, wewe ndiyo msimamizi wangu. Husaini ameanguka, Zainab akawa anarudi. Umar bin Saad anawaambia wanajeshi wake, mnasubiri nini? Shukeni mwende mkamkate kichwa Husaini. So shukeni, nendeni mkammalize Husaini. Lakini ndugu zangu wapendwa, Husaini wakati yuko chini pale hajiwezi, anasubiria tu hatua ya mwisho. Watu wote, kila aliyekuwa anamsogelea Husaini alikuwa akirudi. Kwa nini? Nuru yake aliyokuwa nayo ilikuwa ni nuru sio ya kawaida. Mpaka Umar bin Saad akawa anatafuta katika Ahlul Kitab, anamtafuta ima apate Myahudi au apate Mkristo, kwa sababu si mfuasi wa Muhammad, huenda huyu wataweza kumkata kichwa Husaini. Allahu akbar. Wakaja na Mkristo, akaambiwa Mkristo ni Umar bin Saad, chukua kisu hiki, nenda pale alipoanguka Husaini, kamkate kichwa chake uniletee. Nani anakwenda kukatwa kichwa? Sahaba katika maswahaba wa Mtume. Nani anakwenda kukatwa kichwa? Sharifu, bali baba wa masharifu. We Mkristo, chukua kisu, nenda kamkate kichwa, niletee kichwa chake. Mkristo yule akachukua kisu, akenda akafika mpaka pale pa Husaini alipokuwepo, akamwangalia Husaini. Husaini akanyanyua uso wake akamwangalia, akamwambia, ndugu yangu Mkristo, Hivi wewe umesoma Injili vizuri? Umeisoma Bible vizuri? Akasema ndiyo. Je, umesoma sura fulani kwenye Biblia? Akamwambia ndiyo. Je, umewahi kusoma neno fulani kwenye Injili? Akasema ndiyo. Hili jina unalijua vizuri, umelisoma kwenye Injili? Akasema ndiyo, na sisi jina hili tunaliheshimu. Je, umesoma sura fulani, ukurasa fulani kwenye Injili? Akasema ndiyo. Je, unayakumbuka haya majina matano katika sura fulani, ukurasa fulani na fulani? Akaambia ndiyo, na hawa watu wote wote tunawaheshimu sisi wa Kristo. Hussein akamwambia jina la kwanza lililoko kwenye Injili ulisoma ni Muhammad bin Abdullah, huyo ndiyo babu yangu mimi na mlezi wangu. Jina la pili ni mama yangu Fatima, hilo jina mnaloliheshimu. Na ama jina la tatu ni baba yangu Ali ibn Abi Talib, na ama jina la nne ni ndugu yangu Hussein. Wa amma ismul khamis, na ama jina la tano, ana al-Husayn ibn Ali, ndiyo mimi Hussein ibn Ali niliyekuwepo hapa, uliyepewa amri ni Umar bin Saad ibn Abi Waqqas unikate kichwa. Mkristo yule aliposikia maneno yale akamwangalia akamwambia, anta al-Husayn ibn binti Muhammad, wewe ndiyo Husaini mtoto wa kiume wa binti ya Muhammad? Akamwambia ndiyo. Fawaqa ala al-Husaini wa huwa yaqul, Mkristo yule akamwangukia Husaini huku anasema, ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwamba hapana mola isipokuwa Mungu, wa anna jaddaka Muhammadan rasulullah, na kwamba babu yako Mtume Muhammad ni mtume wa Mungu. Akachukua upanga akaanza kwenda upande wa Umar bin Saad. Mkristo yule akapambana hatta arduhu ila al-ardi shahida, mpaka akafariki ni shahidi. Mkristo alishindwa kumkata kichwa Husaini. Akapambana mpaka akafa. Ajarakumullah, Mwenyezi Mungu awalipeni. Mkristo alishindwa kumkata kichwa Husaini. Umar bin Saadi akaangalia nani katili zaidi hata kuliko Yahudi, kuliko Mkristo, akampata ni Shimru bin Dhiljawshan. La ilaha illa Allah. Shimru bin Dhil Ajarakumullah, poleni kwa msiba wa Husaini. Shimru bin Dhiljawshan akachukua panga, akachukua kisu, akachukua sime, akashuka mpaka chini. Jalasa ala sadri al-Husayn, akakaa juu ya kifua cha Husaini. Alipokaa juu ya kifua cha Husaini, wadaa saifahu ala nahri al-Husayn, akaweka panga lake, kisu chake kwenye shingo ya Husaini. Kullama arada an yahuzza nahara al-Husaini mata makkan, kila alipotaka kumkata kichwa Husaini, sime ya Shimru ilikuwa haimkate Husaini, ulikuwa upanga unashindwa kukata. Utambue ya kwamba shingo hii alikuwa akiibusu Mtume, sehemu hizi alikuwa akizibusu Mtume Muhammad. Shimru bin Dhiljawshan kila alivyojaribu kumkata kichwa Husaini akashindwa. Baadhi ya riwaya zinasema Shimru alipokaa kwenye kifua cha Husaini aliona Husaini uso wake umebadilika.
Husaini uso wake umekuwa ni uso wa Mtume Muhammad. Nuru ya Mtume Muhammad ndio ile ile iliyokuwa kwenye uso wa Husaini. Kila alivyotaka kumkata kichwa akashindwa. Alichofanya akafanyaje Shimru, la ilaha illa Allah? Alichokifanya akaona amgeuze Husaini, faqallaba al-Husaina ala wajhi, akamgeuza imamu wenu Husaini upande mwingine. Waqata'a ra'sahu min al-qafa, akamkata kichwa. Sote tuseme wa Husaina, wa Husaina, wa imama, wa imama. Naomba sauti, naomba sauti. Wa Husaina, wa Sayyida. Akamchinja kwa nyuma, akamchinja akiwa amelala kifudifudi. Zainabu bado hajafika kwenye hema, yuko njiani. Ghafla anaona ulimwengu umebadilika, giza limeanza kutanda. Zainabu akamkimbilia Zainul Abidin, akamwambia yabna akhi, hawajui kilichotokea ni nini. Akamwambia, we mtoto wa kaka, mbona naona dunia imebadilika, kuna kitu gani kimetokea? Zainul Abidin akamwambia, shangazi, hebu naomba nikalishe vizuri, hebu naomba ninyanyue niangalie huko nje kuna nini. Akamsimamisha vizuri. Zainul Abidin akaangalia nje ya hema, akaangalia upande wa vita. Alipomaliza kuangalia kule, akamwangalia shangazi yake, akamwambia, shangazi, ijma'i al-iyala wal atfala fi khaymatin wahida. Shangazi, naomba uwakusanye watoto wote kwenye hema moja. Ammata ilbisi izarak, shangazi jifunge kibobwe, shangazi jiandae na msiba mzito. Shangazi jiandae na kukamatwa mateka, shangazi jiandae na jambo zito. Zainabu hajajua kilichotokea, anamuuliza kuna nini? Anamwambia, hapa ninapoona amata, hapa ninapoangalia rasu walidi lhusaini ala rasi rumhi, kichwa cha Husaini kimekatwa kimetundikwa kwenye mkuki. Shangazi, wakusanye watoto. Husaini, Zainabu akaangalia, alipokiona kichwa cha kaka yake akaanza kulia huku anasema wajadda. Naomba tumsaidie Zainabu kwenye kilio chake. Wajadda wa Muhammada, ewe babu yangu, ewe Muhammadi wangu, sallallahu alayka malika sama, hadha Husainun bilara mahzuzu rasi min alkafa maslubu limamati warida. Wajadda, ewe babu yangu, wa Muhammada, ewe Muhammadi wangu, sallallahu alayka malika sama.
Malaika wa kurehemu. Babu, hadha Husainuka bilara, Husaini wako yuko hapa chini ya ardhi. Mahzuzu rasi min alqafa, amekatwa kichwa kupitia kisogo. Maslubu limamati warada. Ya jadda wa Muhammada salla alayka malika sama hadha husainuka bilara, Husaini wako kipenzi unayemuona kichwa chake kimetundikwa kwenye mshare. Biabi qada biabi latshani hatta mada, babu Husaini amekufa akiwa biabi man la huwa ghaibun fayurja, baba wala jarihun fayudawa, biabi man shaibatuhu takhturu bidima. Babu, ukiangalia kichwa cha Husaini damu zinatirizika. Hakutosheka na hayo, Zainabu akaangalia wapi? Akaangalia Najaf, akaangalia Iraki, akaangalia Iraki, tandubu abaha amiri lmuminin. Anakwenda Najafu, anamsalimia Ali baba yake, anampa habari za Husaini. Ya Ali, ya laita fil ahyai shakhsuka hadiru wa Husainu matruhun biarsati Karbala uryanu. Ali, huko uliko Najaf nakupa habari, Husaini kipenzi chako hapa alipo yuko chini ya ardhi, hajiwezi. Inna lillah. Ya Hussein. Wa jadda wa Muhammada. صلى عليك مليك السماء. بسم الله الرحمن الرحيم. أمان يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمان يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أمان يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أما إلهي عظم البلاء وبرح الخفا وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء. وضاقت الأرض ومنعت السماء. أنت المستعان يا الله يا الله يا الله، وإليك المشتكى وعليك المعول في الشدة والرخاء. صل على محمد وآل محمد أولي الأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم، ففرج عنا بحقهم فرجا عاجلا، فرج عنا بحقهم فرجا عاجلا قريبا كلمح بالبصر أو هو أقرب من ذلك. يا محمد يا محمد يا محمد.
Ya Ali, ya Ali, ya Ali, ikfiyani fa innakuma kafiyaya, wansurani fa innakuma nasiraya, ya maulana ya sahiba zaman,